Kwenye utumbo ni mwamba fai, jitupie, jiachie, nchi yetu ya amani. Na ndio maana sisi tunapokuwa tuna shughuli, mitoto ya Mudi lazima ikimbie mjini, na ndio maana ukiangalia sasa hivi tumeteka nchi nzima hii. Yanga na sisi Yanga walijua tuna lile tulivyoendaga nani Mbeya kule, wakajua uzinduzi upo da makao makuu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Tanzania leo tumeibeba sisi, dunia nzima sasa hivi imesimama inaangalia mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young Africans kaka. Kaka, tupo zake hapa kuja kwenye hamasa za kuelekea kwenda kumtambulisha boy iliyokwenda kumkanda mtoto Mudi pamoja na Balla Conte kaka. Tuko vizuri.
Nyundo iko wapi sasa?
Nyundo kaka, wewe subiri tarehe 16 unataka nyundo. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nimesikiliza yule ame yule. Anakwambia hicho kichwa gani? Kwani vichwa viko vingapi? Kichwa sikipo kimoja tu kaka. Mimi nagonga hicho kinachoonekana kaka, nagonga ngwe. Kaka tarehe 16. Unajua siku zote mimi nilikuwa kule kwetu Iringa kule. Nilikuwa nampiga nyoka ili aweze kufa. Nilimpiga kiunoni, nikampiga mkiani, nikampiga karibu na shingo hajafa. Nilivyoshindilia nyundo moja tu ya kichwa kafa na kufariki. Nimekwambia nyundo la mtosha mtoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi nilichokigundua mimi, kwa sababu wewe mtu kwanza ilitakiwa wewe ana hekima, itakuwa kae kimya. Nimemdufua mara tano, kama ni mtoto ametoka form 1 sasa hivi yupo form 5, lakini mtoto la Mudi lile bado linabweka. Kwa mfano kama mechi tarehe 25 nimelinyoa pale kwa Mkapa pale, mwisho wa siku bado lilikae kimya, lakini bado lina kamdomo, linakwambia ile mechi walilazimishwa, walikuwa hawajajiandaa kwamba wanakwenda kujirudia. Sasa tarehe 16 hii hapa mtoto wa Mudi kabweka sana, kabweka sana, nakwambia sio na wachezaji, si msimu huu kajiandaa. Kumbe alikuwa anabweka akijua akikutana na ule wake Singida atatukimbia. Mtoto wa Mudi na kelele zake anakuja kutamaki. Haya, timu nne zote wametoka, zimebaki mbili. Kwa hiyo mshindi wa kwanza kwenye ligi kuu na mshindi wa pili kwenye ligi kuu. Mtoto wa Mudi ratiba ilivyotangaza. Ndio TFF tukapeleka kibarua pale, wanaomba mechi sogezwa mbele, waone na maandalizi ya ligi ya mabingwa. Alafu mtoto wa Mudi ilioga. Kwani mtoto wa Mudi anashiriki michuano gani? Si ligi ya mabingwa. Na mimi nashiriki michuano gani? Si ligi ya mabingwa. Alafu sasa lenyewe linaenda karibu, linaenda kwa Makonde Mtwara tu hapa, linaenda Tanalo lina mafuta. Mimi naenda Angola lazima nipande ndege. Sasa mtoto wa Mudi muoga. Sasa ni mtoto wa Mudi tukamwambia kwamba kama unaona ratiba ligi ya mabingwa inakukaba, toa wiki ya mwananchi, toa mitoto wa Mudi Day, weka ngao ya jamii bana. Mtoto wa Mudi kimya. Sema amekutana na bodi ya ligi safari. Baada ya kuwanyosha 2025 ya tucheze ile. Bodi ya ligi ya zimewakaza hivi. Baada ya kupeleka kibarua bodi ya ligi acha ujinga. Mechi iko pale pale, alokuambia uende Misri kuogelea nani? Yuko na shoga yake yule nani? Mfunga madishi yupo Rwanda kule. Wote wameenda kujificha, wote wanachezea vichapo kula na dufuliwa. Sasa kidume mimi nimeenda Rwanda nimeshambulia pa, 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 nimerudi na kombe la Golden, alafu nimetulia tunawazumu watoto wa Mudi na shoga yake Azam. Naambia karibuni sasa. Sema sasa mtoto yule Azam yule tutakutana kwenye ligi kuu huko, kwenye FA huko, kwenye nini, kwenye ngao ya jamii tupeperusha. Ila muda ambao nilikuwa namuhitaji toto la Mudi. Na mimi nikidufuaga toto la Mudi. Tena kwenye dabi sasa hivi toeni waandishi wa habari. Sasa hivi kusema dabi, toeni, sema ndo kwenda kucheza na kibonde wetu. Tena mimi waga naenda mbali na mwembe wa uwani ule. Nikitoka na tikisa upombe ya ngomani naenda najichotea tu tarehe 16. Watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe.
Wewe sajili zilizofanya hazikutishi zile?
Mama, chama cha Seko, chama cha kukopa kile. Wanawasajili wachezaji kwa njia ya vikoba. Angalau yule nani wamemleta juzi kwa njia ya vikoba yule nani Sele kaenda kafeli Uarabuni kule. Hebu mtu kafeli kula anakuja kumchukua wao. Lakini sasa jinsi walivyomleta kwa njia ya kikoba, kile chama cha Sako jamani. Sasa tarehe 16 tunakwenda kukutana kati ya waliosajili wachezaji ambao ni sisi na kile chama cha kukopa. Alafu mbaya zaidi watoto wa Modi. Tarehe 16 tutakuwa nakimbia kama bata, maana bata alobeba mizigo baba ana mabango, maana kabeba watu. Yaani watoto wale jamani wanabebeshwa mizigo wale watu wale. Hebu angalia hizi vijora vyao vile vilivyokuwa mipasho ndugu zangu, wamebeba watu. Bango la kwanza hapa Bite, bango la pili hapa Dida, bango la pili hapa Mbaruti, bango la pili lipo hapa sijui nani yule Mudi, Gubo, bango la huku Mo Foundation, bango la tatu wenzetu ndugu zangu wa Shabani wamegeza ndani.
Zina skani lakini.
Ngoja zina skani wapi waongo? Mbaya zaidi watoto wa Mudi. Kaka wameenda, unajua kumbe maneno yangu wameyafanyia kazi. Nisema watoto wa Mudi kama mpira umewashinda. Nendeni mkauze Mo Energy kule kwa bosi wenu. Watoto wa Mudi msio wamejiongeza, wamekuwa mabamedi, wanatangaza bia sasa hivi. Kwa hiyo mkionana nao waambieni wavae vimini ili tarehe 16 mnaenda wanatuhudumia bia. Wamekuwa mabamedi, mpira ushashinda tena. Kaka mpira ushashinda. Au nye mnaonaje? Tunaona. Ndio maana walikuwa wapi kule juzi wakati na wazindua videla vyao. Super ni kule Masaki kwenye pombe kule. Kwa hiyo kule walikuwa wanasomea konza kwenda kuzibua vizibo vya prisoner. Kwa hiyo wale ndugu zangu wamekuwa mabamedi, mpira ushashinda. Sasa tarehe 16 wanakwenda kukutana na wachezaji wa kwao watatu. Na wachezaji nimeongea nao nakwambia wanakwenda kuwauliza watoto wa Modi na majibu lazima atoe. Mchezaji wa kwanza Mzize, Clement Mzize amepewa gari moja inaitwa BMW. Anasema mimi siendi kokote na baki Yanga. Sasa nani yule Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Modi, kwa nini mlikuwa mnasharadia mimi niondoke na kati nimewaambia Yanga huku nimefika? Kwa hiyo La Ulaya hilo litaka kwenda kucheza Manchester, wanamtaka Barcelona, sijui nani huko, mpaka timu ya Ufaransa inamtaka huko. Kwa hiyo sasa Mzize na maana watoto wa Mudi ndio wanasherehekea sana Mzize aondoke, sio wanamuogopa sijui. Sasa yule Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi kwamba nini, kwa nini mlikuwa mnasherehekea mimi niondoke? Alafu kuna mchezaji mwingine pale alikuwa anamtaka Balankonte. Mwisho wa siku alipomkosa sasa wanakwambia watu kwa tumuhitaji wapo kama nani sungura sisitaki mbikizi. Sasa yule Balankonte anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hivi ni mimi mnamtaka au mwingine au mnamleta? Alafu kuna mwingine, unamjua Mohamed Salah wewe? Unamjua Mohamed Salah? Unamjua nani yule? Hebu nimegeza ndani kwanza. Unamjua? Mohamed Hussein Shabalala anaitwa Mohamed Salah. Sasa huyo Mohamed Salah hilo kaka.
Hilo jina jipya hilo.
Sasa watoto wa Mudi wamesema amezeeka. Sasa tarehe 16, tarehe 16 anakwenda kuwauliza nimezeeka ama la? Baba kazaliwa kama mpya. Na hiyo salamu nani? Umemwona kwanza wakati anakaribishwa na namba 10 tuloli new imebaki Yanga namba 10 mpya Pacome Zouzoua. Umemwona? Amekaribishwa kule nani kule? Town. Lile tabasamu unaolitoa pale Heavy Town kaka, kuna mtu anakwenda kuteseka tarehe 16.
Eti kuna watu wanasema kwamba hana furaha.
Nani anafuraha? Baba, ile tabasamu anacheka mpaka meno angili mwa meno 32 nje. Anafurahi ni jinsi gani mtoto mmoja anapokwenda kumkanda. Na Mohamed Hussein Ozali alianza kufurahi lini ujue? Kwenye mechi tuliocheza na Burkina Faso, ile ngazi ya taifa. Nani mzee kupiga simu ambao waga anapiga mida ambao hata mbuzi mruhusu hata kumeza punje. Alimpigia simu, "Oya dogo vipi? Msimu huu upo kule upo huko?" Akamwambia mimi ngoja nikujibu kwa vitendo. Lete kwanza huo mpira nikuonyeshe. Imepigwa close cam pale ya Mudathir haya ile. Mohamed Salah kaiona ile mwanangu akapiga kichwa za head kule. Kaka akamwambia sasa majibu yake kwamba msimu huu nipo kwenu. Kaka, msimu huu mtoto wa Mudi Mohamed Salah anakwenda kuwauliza, hivi mimi nimezeeka ama na baba kazaliwa kama mpya? Kwa mtoto wa Mudi tarehe 16. Ah kaka, mwendo wa mateso.
Unasema mnawachukua mwishowe mnawaacha.
Na tunamchukua tunamwacha, tunamwacha nani kwanza?
Mwachukua wengi.
Nani na nani taja?
Mmeanza na nungunungu.
Nungunungu.
Mkaja na Chama.
Chama ehe, hapo kwa Chama. Chama yule tatizo ni msumbufu, ana akili kama za watoto wa Mudi.
Ana balaa.
Balaa wapi wewe? Kila mchezaji anataka mwaka mmoja mmoja kaka, yani ikifika miezi wakicheza miezi minne sita anataka mwanzo mazungumzo. Tunataka mchezaji kwanza Mzize kama miaka 6 hao ndio watu tunawataka. Wewe mwaka mmoja kila siku unaanza mazungumzo. Ndio Chama kilichomwona. Sasa hivi kashafeli. Nasikia kaenda Swiss, yupo si wapi huko Singida huko. Huko kwa Walimasari huko. Kwa yule kajifelisha mwenyewe mwaka moja moja kaka. Kila siku tukae mezani kaka. Tumekuwa mama ntilie mpaka tukae mezani kila wakati. Kwa hiyo mtoto wa Mudi, mwambieni tarehe 16 ndio tutakwenda kuonyesha chama cha kuogelea kiko wapi na chama ambayo wamesajili wachezaji akina Pacome. Tunaona tumeenda Rwanda kule tumekwenda tumeshambulia kama jeshi la huyo tumerudi na kombe. Alafu baada hapo tumerudi tumekaa muda tupo hivi town kule. Hapa tunamzumu sasa mtoto wa Mudi na shoga yake mfunga madishi kwamba waje tarehe 16. Ila yule mfunga madishi nilikuwa na hasira na Ibengele, lakini yule atakutana naye ligi kuu. Ila nimemtaka mtoto wa Mudi. Lete mtoto wa Mudi, lete Mpanzu, lete chama cha kukopa.
Wanasema mnasajili kwa ajili yao.
Nani mtoto Mudi? Yaani mimi Tanzania isajili kwa ajili yake kaka. Tatizo yule kamdomo ndo kanako mponzaga si niliwana sijui. Yaani mimi na usajili unaofanya safari hii mpaka mimi mwenyewe wakati usajili unaendelea kina Boyel nikasema hivi nakwenda kucheza La Liga, Europa ama Bundesliga. Nakuja kuangalia ligi kuu. Nikija kuangalia mtoto wa Mudi, nikija kuangalia Azam mfunga madishi, nakuja kuangalia Mashujaa. Naenda najidufuria tu mle kaka. Jamani, wiki ya mwananchi hii tunaenda kutalii talii tu tunapiga piga tu pale tunajiandaa kuelekea mechi tarehe 16 afu labda tarehe 16 Joki Omeni kaka namgia maumivu yule. Alafu kwenye ligi ya mabingwa tutaona nani ataendelea kupanda vimbinyiko na nani ataendelea kupanda ndege. Mtoto wa Mudi mtegemee kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Mtegemeeni baada ya siku mbili tatu mtamuona anapanda vimbinyiko Mbezi kule. Hamna timu mle kaka. Chama cha kuogelea kile kaka. Na mechi ambayo tumemwalika Mkenya, mbona mnajiuliza mbona Mkenya amemwalika nyinyi yule mvuvi yule? Mbona mjaniuliza?
Shemeji hao.
Hamna cha ushemeji yule, tatizo alikuwa na kamdomo sana wakati ligi ile ya ngazi ya taifa. Walikuwa na kamdomo sana. Baada ya kushinda na Morocco siku ya mechi mbili wanacheza sina nani wale. Wakachonga kweli kweli. Tulipocheza na Morocco wakachonga kweli kweli. Mwisho wa siku sasa nikakumbuka ule msemo wa madaktari kwamba ukimwona mtu anaongea sana kurusha mikono na miguu, huyo ana dalili zote za kufa. Mpaka saa 1 namuona Mkenya kafa kule wamgudulia mbali na sio wenyewe tukatola na Morocco. Sasa yule alishachonga sana anajiweza, ndio maana tukamwalika nani yule Bandari aka Mvuvi. Sasa mtoto wa Mudi mbaya zaidi katuiga sisi, kaenda kumbeba Mgolomahia. Hivi mtoto wa Mudi anamweza Gor Mahia kwa uwezo anamweza. Anamweza. Sasa tunaona kwenye shughuli hizi mtoto wa Mudi anakwenda shughuli yake inaenda kuingia mchanga. Mtoto wa Mudi hawezi kushinda kwa Gor Mahia na timu mbovu mle. Sasa acha tumalize kwanza tarehe 12 alafu tukutane tarehe 16.
Bwana Topolo, tunakushukuru sana.
Si wanataka kukimbia, wazungu wanakwambia no street not surrender, hakuna kusepana. Tunaona hii hakuna kusepana. Sasa tunapiga tena mle mle tunapiga kwenye kichwa. Unaiona, angalia nyayo la mtoto. Alisanda alikimbia, angalia nyayo hiyo, angalia nyayo.
Ndani ya dakika 2.
Ndio kunaambia wao wanaskani, nyinyi mna
Watu wanaskani wapi kijola mama dela nao uchai kuona dela lina skani.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee.
Na nini? Nini? Hii, hebu angalia kwanza, mimi natoa kitu kile, angalia walisema, angalia nyayo. Ndani ya dakika 2 namuona yuko Bunju kule, alikimbia ile mechi. Mtoto wa muda anajua kusanda, yaani gari ione nyuma. Sasa mwambie tarehe 16 no sweat no surrender, naenda kupiga kichwani. Watatu.